Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa majina ninaitwa Florence Paulo Mkome, ni afisa kilimo, niko halmashauri ya mji wa Babati. Tunapoongelea kilimo biashara hususan kwa wanawake, tunalenga kuwakwamua wanawake katika lindi la umaskini, ambapo kilimo biashara mwanamke anazingatia kitu anachozalisha kinamletea faida na ile faida aitumie kwa manufaa ya kaya yake. Kwa mfano, mama anapozalisha aangalie gharama anazoingia katika hilo zao lake analozalisha na faida atakayopata ataitumia kwa manufaa yapi ya familia yake. Hivyo basi, wakati mama akifanya kilimo biashara ni muhimu azingatie hitaji la soko, gharama anazoingiza katika soko, pamoja na kuongeza thamani ya bidhaa yake. Kwa leo tulikuwa tuna mafunzo na wanawake hawa wa vikoba kwa ufadhili wa shirika la COSITA hapa katika kijiji cha Haraa, ambapo tumeongelea mazao wa mama hawa wanaozalisha ikiwemo ndizi, parachichi pamoja na bidhaa zingine mbalimbali ikiwemo ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na ufugaji wa nguruwe. Hivyo basi tumewapa elimu wanawake hawa, anapofanya zile shughuli zake hakikishe anaweka kumbukumbu ili mwisho wa siku aweze kutoa gharama zote alizoingia na aweze kuangalia faida anayopata. Je, anaweza kuendelea na hii biashara au abadilishe shughuli afanye shughuli nyingine.
Ya majina naitwa Esther Emanueli, naishi Haraa. Kwa kweli katika somo la leo, semina tulioipata leo, tumenufaika kwa kupata elimu. Kwanza ilikuwa hatujapata elimu, lakini sasa tumepata elimu tangu jana, tumepata elimu kwa kweli tumeboreka sana. Tumepata faida kubwa sana. Kwanza mimi kama mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, matunda. Namshukuru Mungu, napambana katika biashara zangu. Nimeanza biashara nikiwa na watoto wawili na mpaka hadi leo ninafanya biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi ni mjasiriamali wa biashara ndogo ndogo. Nashukuru kwa kupata hii elimu. Kwanza nadhani nitakuwa nimejiongeza kiasi fulani baada ya kupata hii elimu, hasa kwa upande wa biashara nitakuwa nimenufaika, nitaongeza biashara yangu kwa sababu nimepata elimu na nitajikwamua kutoka pale niliko, nitasogea katika hatua fulani. Kama nilikuwa na hatua mbili, nitasogea nitafika hata hatua tatu au nne baada ya kupata elimu.
Kwa majina naitwa Jennifer Liza, ni mkazi wa Haraa. Kwanza kabisa tunashukuru kwa hichi cha leo kilichotokea, mradi wa COSITA. Tunashukuru sana kwa sababu umetufumbua akili, tumeweza kujitambua kama wanawake, tumeweza kujielewa na tunashukuru sana. Tunaomba serikali izidi kupigania haki za wanawake.
Hali ikoje mwanzoni kabla ya elimu hii?
Hali kwa mwanzoni hatukuwa tunaelewa haki zetu kama walivyokuwa wanatufundisha kwamba kilimo mnapolima labda mazao yanakuwa ni mnashirikiana kila kitu, lakini baba ndo anakuwa anahusika kwenye mauzo. Lakini kwa sasa tunashukuru kwa sababu ametufumbua akili, tutakuwa tunashirikiana mwanzo mwisho. Hata pale mazao yatakapopatikana tutakuwa tunauza, tunagawana fedha na mengine kwa ajili yanabaki kwa ajili ya familia.
Zungumza.
Ndiyo, mimi baada ya kupata elimu ya COSITA, nimeweza kuweza kulima kilimo cha kitaalamu zaidi, nimeboresha eneo langu, na pia kama unavyoona sasa hivi shamba langu lilivyo, nimeweza kuboresha kilimo kwa kupitia matuta ili niweze kupata kipato kikubwa zaidi.
Lengo la COSITA ni kuboresha maisha ya wafugaji, wakulima wadogo, wakusanya matunda na jamii yenye kipato kidogo kwa kuchangia katika fursa za maendeleo na kutokomeza umaskini. Hilo ndo lengo la COSITA jamani, kuchangia katika kuboresha maisha ya wafugaji, wakulima, wafugaji wadogo wadogo, wakusanya matunda na jamii yenye kipato kidogo na kuchangia katika fursa za maendeleo na kutokomeza umaskini. Tunu yetu ni umoja, usawa, Maadili mema, utu na uadilifu, na tumetekeleza kupitia miradi mbalimbali. Tuna ulinzi na usalama wa mtoto. Kuna miradi ambayo ilishapita, ilishafanyika na ambayo inaendelea kufanyika. Ulinzi na usalama wa mtoto, uhakika wa chakula na lishe, afya na usafi wa mazingira, usawa wa kijinsia na uhifadhi wa mazingira. Kilichotuleta leo hapa ni usawa wa kijinsia, kwa sababu tunasema haki za wanawake katika mazao ya kilimo na ufugaji.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.